Anajishughulisha sana na mambo yako. Unaweza usimuone kwa macho, yuko pamoja na wewe. Endelea kusonga mbele ukimtumainia Bwana. Baba, ninakutukuza. Inawezekana unanitazama kwenye vyombo vya habari, unanitazama kupitia NYTV. Niko hapa kukwambia Mungu ni rafiki wa karibu sana. Usikate tamaa, usiyatazame mazingira, mtazame Bwana aliye hai. Yeye ni Mungu wa ajabu sana. Maombi hayana umbali, ni kombora la masafa marefu. Bwana na akutendee mema unaponitazama na kunisikiliza. Neema ya Bwana ianzishe msimu mpya kwenye maisha yako. Mungu wangu, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, asante. Tumekuwepo mahali hapa, tumeongea sana kwa habari ya mioyo yetu. Ninatamani nirudie tena kuongea kwa habari ya moyo wako. Mungu anautaka moyo ambao ni msafi sana, moyo ambao hauhesabu mabaya, moyo ambao unavumilia, moyo ambao haujivuni. Mungu anautazama moyo wako. Nilikwambia moyo ulioharibika hauna uwezo wa kufanya ibada. Ukiona ndani yako unaabudu lakini huoni mpenyo, shughulikia moyo, shughulikia moyo wako. Mungu anatamani sana na ni shauku yake ayahudumie maisha yetu. Nakwambia ni kama wewe mzazi ulivyo na shauku kwa yule mtoto wako ambaye unampenda, hutaki aharibikiwe, ndivyo Mungu alivyo. Hayuko tayari kabisa kuona unaumia. Akiona unalia, moyo wake unaumia. Lakini sasa akiutazama moyo wako haujatengeneza mazingira ya yeye kuganga majeraha yako. Akiutazama moyo wako umebeba chuki. Ninakwambia tena hivi, kushughulikia moyo ni zaidi ya unavyojitazama. Ni ile hali ya utu wako wa ndani. Shughulikia vile vitu vya ndani. Ukiona unasema nimemsamehe, lakini bado unasikia moyo unauma, bado hujasamehe. Umesema tu kwa nje nimesamehe. Kipimo cha kusamehe ni yale maumivu ambayo unayapata. Nakwambia Yesu alitusamehe. Yesu alitusamehe makosa yetu, wala hatukuomba msamaha. Alitangaza msamaha kabla hatujamwambia tunaomba utusamehe. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, naomba neema yako kabisa. Kibinadamu huwezi kusamehe. Huwezi kusamehe, moyo unauma. Moyo uliojeruhiwa una maumivu mengi. Kwa akili zako huwezi kusamehe. Hata wakuite watu wa kushauri, bila neema ya Bwana hautasamehe. Moyo ulioharibika unajihesabia haki. Unasema kwa nini ameniumiza? Ananionaje? Ananichukuliaje? Kwa nini alisema vile juu yangu? Hauwezi kusamehe bila neema ya Bwana. Daudi alikuwa mtu wa ajabu sana. Daudi alikuwa anafanya makosa mengi sana, lakini moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo uliopondeka mbele za Bwana. Alikuwa akiona amekosea, jambo analolifanya ni kunyenyekea mbele za Bwana. Anaenda anapondeka mbele za Bwana. Kwenye ile Zaburi ya 139 anaongea Daudi, anasema, "Ee Bwana, umenichunguza na kunijua." Anasema umefahamu wazo langu tokea mbali. Yale maneno ni maneno yaliyobeba unyenyekevu wa kutoka kwenye makosa. Anamwambia Mungu, kwa kweli nikiutazama moyo wangu naona unanidanganya. Moyo kila wakati unanipelekea kukosana na wewe. Daudi akagundua kwa Moyo. Hata yeye alikuwa hauelewi moyo, maana leo anaweza akajiapiza kwamba sitakosea, linakuwa ni swala la muda, baadaye anajikuta amekosea. Haleluya, haleluya. Kipindi cha nyuma, kutokana na yale maumivu mengi ambayo niliyapitia, ninakwambia kitu ambacho nilikipitia, kushughulikia moyo huwezi peke yako. Nilipopita kwenye yale maumivu, niliathirika ndani ya moyo. Nilikuwa nina uwezo wa kukasirika. Mtu akinikwaza kidogo tu, ninakasirika mpaka ninazimia, napelekwa hospitalini. Maumivu ya moyo. Moyo ulioharibika unatoa chemchemi za mauti, unaweza ukafa. Watu wengi leo wana matatizo ya madonda ya tumbo sugu, wana matatizo ya presha kubwa kwa sababu tu ya majeraha ya moyo. Jamani, amina. Ilikuwa tu mtu akinijeruhi kidogo, nilikuwa siwezi kuongea, kujitetea nilikuwa siwezi, lakini moyo wangu ulikuwa unashambuliwa sana. Unaweza ukasema mimi sitaongea, saizi sitaki kujibishana na mtu. Unasema sitaongea kabisa, unafikiri uko salama? Hapana. Mimi nilikuwa nasema sitamjibu mtu, sitaongea chochote na nyamaza, lakini ndani yangu nilikuwa na vinyongo. Nilikuwa nikikaa moyo unaniuma mpaka nasikia kuchanganyikiwa. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Nilikuwa naumia kuliko kawaida. Siku moja nikawa nimekaa, nikaa natafakari, nikaa nasema hivi, mimi mbona nina hasira isiyoisha? Na nilikuwa ninatangaza msamaha kabisa, nasema nimesamehe. Nikaa najua ukisema nimesamehe umesamehe kweli, kumbe ni tendo la kufanyika kutoka ndani. Wengi wetu hapa tunasema tumesamehe, lakini Roho Mtakatifu bado analirudia, anataka ujishughulishe kutoka ndani. Hakuna daktari wa kutibu maumivu ya moyo, hayupo. Hakuna daktari wa kuponya moyo, hayupo. Haleluya. Ukikaa na hasira, moyo unakwambia hivi, achana naye yule. Yaani yule ipo siku atakoma. Yaani ukikuta unamwazia mtu mabaya kwamba yani atakoma, ipo siku atanikumbuka, jua hapa ndani pana shida. Bado hujapona. Haleluya. Yesu akasema waombeeni hivi yule aliyekuudhi, kama hujatangaza msamaha, utaenda mbele za Bwana umwambie Mungu mtendee mema. Lakini maombi yetu tukienda mbele za Bwana, Yakobo anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Tunaomba kwa kutaka kwetu wenyewe. Unamkuta mpendwa huyo aliyeumizwa, nenda kasikilize maombi. Baba, upigane nao wakuone vile wewe ni Mungu, shughulika na maisha yake, ninamng'oa. Wewe unamng'oa mtu ambaye Mungu amempanda wewe. Moyo ulioharibika, nilikwambia moyo ni mdanganyifu, moyo unadanganya. Wewe umefunga na tatu kavu, unajua unaomba vya maana, kumbe hakuna unachoomba mbele za Bwana. Mungu akikuangalia na kushangaa. Na Mungu anampenda sana mwanadamu. Kitu ambacho Mungu anaanza kufanya, Hapo unaomba, lakini unaomba vibaya kwa tamaa yako mwenyewe. Wewe Mungu ni Mungu wa msamaha. Yesu alitangaza msamaha. Tena kabla wewe hujaenda kumwambia naomba unisamehe, alishakutangazia. Alafu anakukuta pale. Yaani mimi nasema huyu Mungu huko mbinguni, yaani angekuwa anaonekana hivi ingekuwa ni viroja. Yaani huyu hapa anaomba mnyonyoe, kazini afukuzwe, asifanikiwe, adui yangu afe, alikusudia mabaya kwangu kufa na afe. Na yule adui yako sasa ameenda mbele za Bwana, anasema Bwana, kumbuka rehema kwenye maisha yangu. Yesu, naomba unikumbuke. Yesu, naomba unitendee mema, nirehemu mwana wa Daudi. Mungu anauchungulia moyo uliopondeka. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Dhabihu ya Mungu ni moyo uliopondeka na kuvunjika. Wewe uko huku umekazana, Mungu anautazama huu moyo, anauona umejaa unyenyekevu, umejaa msamaha, umejaa upendo. Wewe ukiwa unasubiria mabaya, nashangaa hatua za yule mtu zimeanza kuongezeka. Yaani moyo wako vile umeharibika, yaani unaanza kupitia maumivu makali ambaye hata yule unayeumia hajui. Unaumia, unaumia kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaanza maisha ya kukosa amani. Utaona ukimwona yule mtu unasikia mpaka moyo wako unafyatuka, moyo una shida huo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia wewe. Hautayaona mema mpaka umemwelewa Mungu kwa habari ya moyo wako. Yaani ukubali, ukatae, huo ndio uhalisia. Jamani, amina. Wangapi tuko tayari kushughulikia mioyo yetu? Mwanamke, unaweza ukasindikiza kigeregere kizuri kabisa kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ni binti, ni kijana. Siku hizi mimi sijui, kwa zamani sisi kanisani tulifundishwa hairuhusiwi kijana na binti kutafutana wenyewe kwa wenyewe, wanatakiwa kufuata utaratibu, na nadhani huo ndio utaratibu ambao wachungaji wanatamani uwe hivyo. Lakini leo tuna majeraha mengi, tuna vijana ni wahanga, wameshatafutana wenyewe, wakapendana wenyewe, wakatesana wenyewe, wakaumizana wenyewe, wakaachana. Tumebaki na vijana na mabinti ni wahanga ndani ya kanisa. Yaani ili utoke mahali ulipo, lazima ukubali kuushughulikia moyo wako. Lazima ukubali moyo wako upondeke, ufuate maelekezo ya Mungu na watumishi ambao Mungu amekupa wakulee. Huo moyo umejaa kiburi. Wasichana mnaniangalia. Inawezekana uko hapa una kinyongo, umeachwa, umemchukia huyo kijana. Unamchukia nini wakati wewe umeenda kinyume na utaratibu? Kuna neno moja Waswahili wanasema, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe umeenda kutafuta, wachungaji wapo, viongozi wa idara wapo, tena mna neema, mna wachungaji wa kike hapa. Kwa nini usiende ukaomba ushauri kabla hujachukua maamuzi? Kwa nini usiombe ushauri kwa wale waliokutangulia? Nakwambia moyo umejaa udanganyifu. Leo tuna vijana na mabinti ambao hawayatunzi maisha yao.
Niende wapi nijiepushe na uso wako? Nakwambia ulifanya ukiwa peke yako. Tena inawezekana ulinyatia ukaingia kwa siri. Ni kweli mchungaji hajakuona, ni kweli mama mchungaji hajakuona, hakuna mzee wa kanisa amekuona, hakuna shemasi wala mwenzio. Niko hapa kukwambia macho ya Mungu yako duniani kote. Nakwambia yanamulika mwema na mbaya. Mungu anakuchungulia mpaka huko ndani, anakutazama jinsi ulivyo. Na ninaongea hapa unasikia ndani yako kabisa, lakini kweli fanya matengenezo. Baba yule pale amejaa mafuta, nenda katengeneze. Kaini aliambiwa na Mungu, dhambi iko mlangoni inakuotea, inakupasa uishinde. Kaini alikaidi, hakuchukua zile hatua, lakini dhambi ilimtafuna. Dhambi ni mbaya, inaua. Dhambi ni mbaya, inaua wewe. Moyo ulioharibika hauna maana mbele za Bwana. Lakini niko hapa kukwambia ni Mungu anayeweza kuondoa moyo wa jiwe usiosikia chochote, akarejesha moyo wa nyama kwenye maisha yako. Kama utajitambua kwamba nimeona kwa kweli hapa siko sawa. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunatamani kumwona Bwana? Pungie mkono wako hivi. Shughulikia moyo wako. Shughulikia moyo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Niko hapa ninanyenyekea kwako, chunguza moyo wangu. Ni mwaminifu sana, atakusaidia. Mimi nilimuomba Bwana nikasema, Mungu, wewe umesema hasira ya mwanadamu haitendi haki mbele za kwako. Mbele zako hasira yangu haina haki kabisa. Alafu umesema mimi nikitunza hasira ni mpumbavu. Nikasema Mungu, nimeteseka siku zote hizi alafu niendelee kuwa mpumbavu? Kaambia Mungu, naomba unisaidie. Nakwambia niliingia kwenye maombi kushughulikia hasira. Yaani kushughulikia hasira. Nilikuwa nalia naweza nikachanganyikiwa. Yaani ninalia mpaka watu wanasema mwacheni aliye kitoke. Kinini kama sio pepo? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nakwambia shetani akiona mlango waga anaingia anajenga ngome. Lazima ubomoe hiyo ngome. Ulikwazwa kidogo haukusamehe, shetani akauona mlango akaingia akatulia, akazalisha chuki, hasira, magomvi, faraka, uzushi, kwa sababu tu moja hukumsamehe mtu. Umekuwa mzushi, moyo umeharibika. Ukiona yule ambaye unamwona ni adui yako anaongea na mtu, unaanza kumtafutia, kumchafulia, umekuwa mzushi. Bwana atuponye kanisa la Bwana. Bwana atuponye. Jamani haleluya. Nilitamani niongee tena kuhusu moyo ili tuendelee hapa tunapoendelea. Mungu ni daktari mkuu wa moyo. Ni daktari mkuu. Nakwambia ni Mungu aliyeumba pasipo kuumbwa. Yeye alikuwepo kabla ya chochote kuwako. Alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kwa mfano wa Mungu wewe uliumbwa. Kwa hiyo anakujua jinsi ulivyo. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo kabla hujawa wewe anakujua. Kwa sababu anakujua anaweza kukutengeneza. Anamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Utamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo. Anasema kilichoharibika anakifinyanga tena vile yapendavyo. Anasema ndivyo nilivyo Bwana, mimi ni mfinyanzi. Nimekuletea mfinyanzi aliyezaliwa kwa ajili yako. Aya Nimekuletea Mungu ambaye ni halisi. Anafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Anafanya mambo yaliyo juu ya akili zetu. Mambo ambayo yamewashinda madaktari wote. Mambo ambayo yamewashinda washauri. Yeye ni mshauri wa ajabu. Ayayayayaya. Nimekuletea mshauri wa ajabu. Alikuja kwa sababu moyo wa mwanadamu uliharibiwa na shetani. Ndio maana akaja akajifunua kama mshauri wa ajabu. Bwana na akutendee mema, upone kwenye moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani amina. Jamani amina. Unatamani kuona matokeo? Mwambie Bwana, ponya moyo wangu. Nakwambia moyo wako utatoa chemchemi za uzima. Utaufurahia moyo. Acha kukaa unalialia. Moyo una tabia ya manunguniko. Moyo ulioharibika unanungunika. Moyo ulioharibika haujitazami, unajihesabia haki. Yesu ambaye alikuja kwa ajili yetu, yeye alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Aliitwa mwenye dhambi, lakini hakutenda dhambi wala hakusimama kujitetea, maana alijua kusudi alilobeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Bwana, tuvuke mwaka tukiwa salama. Tuvuke mwaka tukiwa salama. Tunaishi kwenye nyakati mbaya za hatari. Chochote kinaweza kutokea. Tuko tunamwabudu Bwana, tunafanya shughuli zetu, lakini ukikaa usisahau kwamba Yesu anarudi. Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Anasema nilienda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Tengeneza moyo wako ili ukafurahi pamoja na Bwana. Tengeneza moyo wako kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Rema sanda raba baba baba baba. Kanisa la Bwana Yesu anarudi duniani hapa sio kwetu. Tengeneza moyo wako. Kwa kadiri maasi yalivyoongezeka, watu wanakufa ovyo ovyo. Tengeneza moyo wako. Jamani amina. Jamani haleluya. Sijui kama kuna mtu unanielewa mahali hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Moyo uliopondeka unapenda suluhu. Moyo uliopondeka unapenda kusuruhishwa, unapenda matengenezo. Wana wa Mungu wamejaa imani, wamejaa upendo, tena wanapenda suluhu, wala hawana jambo la kuwakwaza kwa baba yao. Haleluya. Watangazie watu msamaha. Sawa jamani? Hata kama umeumia, tangaza. Ni gharama kusamehe, lakini wasamehe. Stefano baada ya kupigwa, Stefano anakufa, anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Anapigwa, wewe umeguswa, wewe umepigwa, wewe una alama. Stefano alikufa, lakini anakufa bado anawawazia mema watu hawa, manake alibeba moyo wa Mungu uliojaa upendo na rehema. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Tangaza msamaha. Sawa jamani, Bwana na ugange moyo wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naomba sasa niongee kidogo. Nitakuwa naongea leo na Jumapili tutamaliza. Kwa nini Yesu alizaliwa? Tulikuwa tunaongea kwa habari ya umuhimu wa matengenezo. Sawa jamani? Umuhimu wa matengenezo wakati huu wa kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukaangalia maeneo ambayo shetani anashambulia. Tukaangalia tu eneo moja ambalo ni nini? Ni moyo.
Maeneo yako mengi sana, lakini moyo umebeba jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu tumejiona jinsi tulivyo, tunaweza sasa mioyo yetu ikiwa tayari mbele za Bwana imepondeka, tuangalie sasa kwa nini Yesu alizaliwa. Kwa nini Yesu alizaliwa kwa ajili yetu? Moja, alikuja ili kuufunua upendo wa Mungu kwa mwanadamu baada ya anguko la mwanadamu. Yesu alizaliwa kuufunua upendo mkuu sana wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu baada ya lile anguko baya sana la mwanadamu. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaenda upotevuni. Tulikuwa tayari tumetoka kwenye njia. Tulikuwa tumetoka kwenye ule uhalisia wetu. Moyo wa Mungu ukawa unaumia sana, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Alikutofautisha na kitu kingine chochote. Yaani Mungu akijitazama anakuona wewe ndani yake. Mungu akaona alipe gharama. Kwenye Agano la Kale utaona watu ilikuwa ili wafanye ibada. Kumbuka mwanadamu alipoanguka alijitenga na uso wa Mungu, alijitenga na Mungu. Biblia inasema, ni kwenye kitabu cha Isaya nadhani, anasema maovu yenu yamewafarikisha na Mungu. Kwa hiyo maovu ya mwanadamu yalimfarikisha, yani mwanadamu alikufa. Sawa jamani, tunafahamu kwamba kuna mauti za aina mbili. Kuna ile mauti ya mwili kutengana na roho, lakini kuna mauti ya kiroho ya mwanadamu kutengana na Mungu. Kwa hiyo ile mauti ilitokea baada ya dhambi aliyofanya mwanadamu, na ilikuwa ni mashambulizi ya moyo. Ilikuwa tu ni mashambulizi ya moyo. Moyo ulipoharibika ukaingiwa na vitu vingi ambavyo viliunajisi kabisa moyo, Mungu akawa hawezi tena kukaa kwenye ule moyo. Kwa hiyo sasa maovu ya mwanadamu yanamfarikisha mtu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unapoendelea kumkosea Mungu, unapoendelea kuwa na vinyongo, unamtenga Mungu na wewe. Na Mungu kwa sababu ana upendo, anapenda wakati wote awe karibu na wewe. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ili mtu amuone Mungu alikuwa anawatumia makuhani. Tunaelewa kwamba kuhani ndio anaenda hekaluni, anafungwa kamba kwenye mguu, sadaka zinatolewa, zile sadaka za kuteketezwa ndizo zinaleta kibali. Kwa hiyo kuhani alikuwa anawapatanisha watu, yeye na Mungu. Sasa mimi sijui ingetokea makuhani wote wakafa, sijui ingekuwaje. Mungu anajua mwenyewe. Bwana atusaidie. Lakini Mungu alikuwa anaona ile haitoshi. Mungu ni chombo cha mahusiano. Ni kama wewe ambavyo unaipenda familia yako. Mungu ni chombo cha mahusiano. Angetamani sana kukaa karibu na mwanadamu. Kwa hiyo akaamua sasa kutoa ile sadaka ya uhai. Yesu asingekuja katika mwili, asingeweza kwenda kunyang'anya mamlaka kwa adui. Ilikuwa ni lazima aje katika mwili, alafu afe katika mwili, aende akachukue mamlaka yako kwa adui ili wewe uwe huru. Kwa hiyo Mungu aliufunua upendo, upendo wa hali ya juu wa kiasi cha kumwaga damu kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kumebeba tafsiri ya upendo wa Mungu kwako. Kumebeba tafsiri ya wewe kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Yesu akawa anaongea na wale Wayahudi waliomwamini kwenye kitabu cha Yohana 8:31, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ninyi mkikaa katika neno langu, manake anasema ninyi mkikaa na mimi, sawa eh? Kwa hiyo ili mwanadamu awe huru ni lazima akae na nani? Na Yesu. Ndio maana Yesu akaja kwa ajili yako. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa lugha nyingine kwamba ninyi mkinikubali mmekuwa watu wangu, na kwa sababu mmekuwa wa kwangu, mimi ni mwalimu, nina uwezo wa kuwafundisha, nina uwezo wa kuwaelekeza nini kifanyike. Anasema mtaifahamu kweli, maanake nitasimama kama mwalimu. Yale maeneo usiyoyajua, Yesu anasema nitasimama kukufundisha. Anasema utaifahamu kweli, maanake utanijua mimi jinsi nilivyo, utaijua mamlaka yangu. Ukishanielewa kwamba mimi ninaweza kubeba mizigo yako, basi wewe utakuwa huru kweli kweli. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo leo hii tunahangaika, tunasherehekea Christmas, lakini haileti matokeo kwetu. Kwa nini? Hatujaifahamu kweli, na kwa sababu hatujaifahamu kweli, hatujawekwa huru. Ndio maana tunatembea tumeelemewa, hatujamuelewa Bwana. Nisikilize, kweli kwa lugha ya kawaida ni ukweli usio na mashaka, ni ule uhalisia usio na mashaka. Kwa hiyo Yesu ni halisi kwenye maisha yako. Yesu ni halisi, ukimpata umepata vyote. Nakwambia mimi nilipompata nilipata vyote. Nilipewa fedha ya kutetewa kwenye mauti. Ayayayayayayaya, azaliwe kwa upya kwenye maisha yako. Nakwambia amebeba package ya mbinguni. Ukimbeba Yesu unatembea na ufalme, unatembea na jeshi la mbinguni. Anatangulia mbele yako, alijifunua kama njia, anasema mimi ndimi njia, anasema na kweli na uzima. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. Yesu ni kweli na uzima kwenye maisha yako. Kwenye shuhuda nilizotoa NYTV, sitasahau wakati mwingine. Jana nilikwambia mimi ni ule ushuhuda unaotembea, mimi ni ule ushuhuda unaoishi kwenye maisha yangu. Nimemwona Bwana akifanya hata ule wakati ambao niliona haiwezekani kabisa, alijifunua kwangu kama Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ayayayayayaya, ukiwa na Yesu unao utoshelevu, ukiwa na Yesu haupungukiwi. Katika bonde la uvuli wa mauti anakuwa hapo, yupo. Ule wakati ambao unasema hapa nimetosha sasa, hapa naondoka, nakwambia yupo. Siku moja ilikuwa ni usiku wa saa 4, babangu akawa ananikimbiza nipige. Babangu alikuwa ananichapa sana. Kama kuna mtu ametandikwa fimbo ni mimi hapa. Ninazo alama mpaka leo kwenye mgongo wangu za vipigo kwa ajili ya Yesu. Ninajivunia Yesu aliyezaliwa kwa ajili yangu. Ninajivunia Yesu. Ayayayayayaya. Yesu ninakupenda, I love you. Nampenda Yesu mimi wewe. Nampenda Yesu, nimemwona. Nakwambia ni wa ajabu wewe. Ile siku nilikuwa nakimbia, nikiwa nakimbia, nikashangaa nimedumbukia kwenye shimo wa. Nimedumbukia kule ndani, naangalia hivi juu. Nasema niko wapi humu? Nimedumbukia, ilikuwa ni masika, niko ndani ya maji. Naona vyura wananitembea, wadudu wananirukia, nasema nitafanyaje humu? Kile kisima kilikuwa hakijajengelewa. Nakwambia kilikuwa kimejaa utelezi. Nikiwa nimekaa ndani ya kisima, ninakwambia mambo ambayo nimeyaona. Mungu ni halisi wewe. Nakwambia Mungu ni halisi. Nimemleta halisi kwenye maisha yako. Nimemleta njia kwenye maisha yako. Nimemleta kweli kwenye maisha yako. Nimemleta uzima.
Nimekuletea mshauri wa ajabu, nimekuletea Mungu mwenye nguvu, nimekuletea Baba wa milele wewe. Aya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 , anafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ikiwa kwenye lile shimo, sielewi nitatoka vipi. Unashangaa kwa sababu hujawahi pita huko. Nakwambia kila mwenye mwana akosi ushuhuda. Nina ushuhuda. Nawezaje kutulia wakati nina ushuhuda? Bwana aliyofanya haya ili nije nikupe ya kuinue. Mimi nilivumilia pale, Bwana alinitetea. We Mungu alinisaidia mimi. Wewe acha tu nimpende Yesu, acha tu nimpende Yesu. Mimi niko tayari kuacha chochote kwa ajili ya Yesu. Baba, ile siku umeniambia nije huku Jumapili asubuhi napigiwa simu, baba ana hali mbaya. Nilikuwa naongoza ibada kule kanisani, nikamwambia mme wangu, nenda kampeleke baba hospitali, mimi ngoja niende kanisani nikamwabudu Bwana. Nilipotoka kanisani nikapitia hospitali, nikakuta babangu yuko mahututi, haongei tena. Nafika madaktari wamemshikilia, alikuwa amedondoka chooni, alipoingia akadondoka. Yesu wewe nakupenda, we Yesu mzuri, wewe Yesu nakupenda, nimeyatoa maisha yangu kwa ajili yako. Rama shanda rababababosaya. Nikamwona baba yangu mkononi nina tiketi ya kuja huko. Mungu akaniambia chagua, unaenda Galilaya, unabaki kumwona baba yako. Ukawa mtihani mkubwa kwangu. Nikamwangalia baba yangu amelala pale kitandani, nakwambia nikamwekea mikono, nikasema baba, maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya Yesu, ninakuacha na Yesu, acha nimpeleke Yesu Galilaya. Baba, ninaondoka, ninaenda, Mungu akutunze. Mamangu akaanza kulia, nikamwambia jitie nguvu mama, wewe ni jeshi kubwa. Maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya Bwana. Jana nilipotoka hapa kanisani, nimekuta babangu amenitumia heri ya Christmas mwanangu. Yeye. Nimekuletea Mungu ni halisi wewe. Yandara baba, mtu akitaka kumfuata na ajikane. Ah, Mungu wangu wewe, nikuache wewe niende wapi mimi? Nilimwacha baba anaumwa, haongei wewe. Ninamsemesha ananiangalia tu hivi, haongei. Alafu mimi ndo wananitegemea nitoe hela za hospitali, nilikuwa sina hela. Nikamwambia yule daktari, mtibu babangu. Walipolipa bili, nikalipa hela kidogo niliyokuwa nayo. Nikamwambia yule daktari kwa imani, nikasema mtibu babangu. Nikamwambia nitakutumia pesa. Rikora masanda hajawahi kuniacha niaibike. Nikiwa kwenye basi mtu akanitumia pesa. Yekerebo sandara baba baba. Nikaituma nikamwambia mama, mama nimetuma hiyo hela baba aendelewe kutibiwa. Ninamshukuru Mungu wewe, nimekuletea Mungu halisi. Babangu alikuwa anaumwa, niliondoka. Baba, nimeacha watoto wangu, nina mtoto wa miaka 3. Nimeanza kusafiri tangu ana miaka 2, ninamuacha kwa ajili ya Bwana, kwa sababu Bwana ndiye niliyempata akanipa vyote. Wale wazazi ni Bwana alinipa, yule mume niliye naye amebaki na watoto, Mungu alinipa. Wale watoto Bwana amenipa. Siwezi kumwacha Bwana kwa ajili ya vitu alivyonipa. Anasema uzima wa mtu haupo kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wetu uko mikononi mwa Bwana. Raba baba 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 yanda ramosanda. Yesu alikuja kwa ajili ya upendo wa Mungu. Kama unaweza kusimama, simama. Yanda raba baba baba rikora masanda rababosaya yanda ramoseketerebosaya rikora baba baba. Kumbeba Yesu kuna gharama, kumbeba Yesu ni gharama, lakini ukimbeba ni mwema sana. Mimi nilipokuwa kwenye lile shimo, nakwambia niliona mtu amekuja akaninyanyua hivi, mimi ninayeongea na wewe hapa. Yule mtu alininyanyua kwenye shimo, sikujua kaingia saa ngapi, lakini nilimwona yule mwanaume alininyanyua akaniweka pembeni hivi, nikiwa nataka kumwambia asante, nageuka hivi simuoni. Alikuwa ni simba wa kabila la Yuda, alikuwa ni yule mtu wa nne kwenye lile tanuri la moto.
Lakini Mungu anaweza ndani yako, anaweza kukutumia wewe. Tengeneza moyo wako. Mungu anatafuta mtu, anatafuta watu Galilaya, anawatafuta watu watakaosimama kujenga mahali palipobomoka. Rama babosaka. O Yesu Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. We Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu, ninakuabudu mtakatifu. Baba, ninakuabudu Elohimu. We Baba, ninakuabudu mwenye enzi. We Baba, ninakuabudu Baba. Baba yangu, wewe ni baba yangu, nimekuja kukuabudu. Wewe kimbilio langu Yesu, nimekuja kukuabudu. Mtetezi wa maisha yangu, nimekuja kukuabudu. Baba, ninakuabudu, ninakuabudu mwenye enzi. Baba yangu, sina mwingine wa kumwabudu Baba. Baba yangu, ninakuabudu Baba, wastahili kuabudiwa. Ninakuabudu Baba, umeniumba kwa kusudi hilo. Ninakuabudu Yawe, wastahili kuabudiwa. Ninakuabudu Baba, wastahili wewe, wastahili ibada ya moyo wangu. Baba, Baba, ay, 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 ay. Maserafi, makerubi, Baba wamekuzunguka, wenye uhai wanne, Baba yangu wanakuabudu, wakuabudu wakisema, Mungu wewe ni mtakatifu Bwana. Nasi twaungana nao twasema, Baba u mtakatifu wewe. Ai. Mtakatifu, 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 Hakuna kama wewe. Haleluya. Oh, wastahili Yesu. Hatutagusa utukufu wako. Hizi heshima zote ni za kwako. Hatutagusa utukufu wako. Adhama ni zako. Heshima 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 hii ni ya kwako Bwana. Yandaraba. Yekerebo. Oh yeah.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Makofi mazuri sana. Haleluya.
Mwadhimishe Bwana. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Makofi yako, mshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante kwa siku ya leo. Shukuru Bwana wa mabwana. Shukuru Bwana wa mabwana aliyetukusanya tena siku ya leo ya tarehe 26. Ni wema wa Bwana, tuko salama. Neema ya Bwana tujaangamia. Adui alikusudia mabaya, lakini Bwana amekusudia mema juu yako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa kutuletea zawadi ya mtumishi wake ambaye mchungaji wako sikumjua, wazee wa kanisa wakumjua, shirika moja moja tukumtambua, lakini Yesu alijua yeye anafaa kwa wiki hili ili asimame katika juma la Krismasi. Mwambie Bwana asante. Mwambie Roho Mtakatifu asante. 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 Kwa kushukuru Bwana, kwa kuhimidi Bwana, tunakupa utukufu Yawe. Wewe mtenda miujiza, wewe mtenda miujiza, unayefanya mambo makubwa makubwa. Tumekuona Bwana, tumekuona Bwana ukitenda mambo makubwa na ajabu. Twashuhudia juu ya uweza wako, twashuhudia juu ya uponyaji wako, uponyaji wa kimungu, uponyaji wa kweli. Bwana umetupa heshima, umetupa heshima, umetuita kwa watu wa miliki yako, umetufanya kwa warithi pamoja na wewe Bwana. Asante Jehova, asante Mwokozi. Twapiga makofi mbele zako, twapiga makofi mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asante. Asante mtumishi wa Mungu Christina Daniel kwa ajili ya maneno mazuri ambayo tumeyapokea. Asante pia kwa NYTV, Pasco pamoja na Mese, timu nzima ya NYTV kwa ajili ya utumishi huu hapa TAG Mbezi Galilaya. Shukuru wazee wa kanisa pamoja na washirika wote. Mungu wa mbinguni awabariki. Piga Yesu makofi mengi, alafu uketi. Makofi mengi kisha uketi. Bwana asifiwe. Sitamani kuwa na mambo mengi kwa sababu ya kile ambacho tumeshakipokea, tusije tukaharibu. Bwana asifiwe. Lakini nikushukuru waliyekuja siku ya leo. Sasa kumshika mkono. Mwambie ubarikiwe. Refa mbele amshike mkono mtu. Mwambie ubarikiwe kwa kuwepo kwako katika siku ya leo. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, mwambie huyo aliyemshika mkono, tumpate wapi mtu kama huyu? Anaweza kumwacha baba kitandani na kwenda kwenye huduma. Muulize, fanya hivyo. Mimi kama mchungaji ningaliweza kupumzika leo, endelea kusherehekea. Na hata miongoni mwa mwaka ambao najisikia sijatumika ipasavyo ni mwaka huu kwangu mimi. Nimehubiri lakini najihisi bado. Najihisi sijatumika kusudi la Bwana aliyonitia. Lakini basi kufundisha. Kama Kuna mtu anaweza kumwacha baba kitandani alafu akasema nakwenda kwa Galilaya ambao watu siwajua. Kuna changamoto sisi wahubiri. Unaweza ukakataa mahali kwa sababu unaangalia maslahi. Unaweza ukaenda mahali kwa sababu unaona kuna maslahi. Mtu akiambiwa anakualika Kinondoni Revival ama Ubungo TAG, unaweza ukailisha safari zingine, mtu sio wewe. Unajua pale nikitoka natoka vizuri. So huyu mama alikuja hapa aliitika, hatujui sisi ni akina nani. Jamani, amina. Maana alisikiliza sauti ya Mungu. Hata leo tulitamani viti hivi vijae. Hiyo kwa ndio tamanio langu mimi na mke wangu pamoja na mchungaji wetu msaidizi Rehema, nadhani pamoja na wazee wa kanisa, kwa sababu bado leo pia ni siku ya mapumziko. Kazi ziko tu vile vile, zipo tu, zipo tu. Lakini ile neno ambalo tunalipokea leo, uliolipokea wewe, hata ukimsimulia mtu mwingine haliwezi kuenea. Haliwezi kuenea. Nataka nikwambie, uliyeacha kila kitu kaja kwenye semina hii hujapoteza. Sema tena, hujapoteza. Umefanya vizuri pia wengine kuja na watoto wetu. Jamani, amina. Tunamtumikia sisi pamoja na watoto wetu. Tunamtumikia Mungu wetu pamoja na mali zetu. Bwana asifiwe. Ikiwa utaniambia mchungaji, mimi leo siko kazi kanisani, sawa, na mimi nakwambia sawa, lakini kuna kitu takikosa. Hata jana moyo wangu uliugua sana jana sana kwa watu wengi kuacha ibada ya Christmas, alafu wanapata ujasiri wa kula pilau. Hawakustahili kula pilau. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kama mchungaji nasema hawakustahili kula pilau. Unakula pilau wakati hujaenda kumwabudu aliyesababisha pilau iliwe. Jamani, amina. Huyo aliyekusababisha ucheke, ufurahi, kabla hatujafikiria pilau, kuku na soda. Mimi nilikaa jana mpaka saa 9 huko ofisini. Mpaka saa 9, alafu nikaenda nyumbani, sio nimekaa masaa moja, mke wangu anajua. Nikarudi tena ofisini huko gorofani. Na bahati mbaya na umeme ulikuwa umekatika toka saa 6 sio saa 8 toka tuanze ibada. Nimeondoka saa 3 kama na kasoro au saa 2:30 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefanya vizuri kuja nyumbani mwa Bwana. Lakini natamani mtu ambaye atasamehe kazi yake kwa ajili ya Bwana. Natamani mwaka ujao utendaji wako ubadilike utendaji. Natamani hilo. Natamani sio yule yule wa kusubiri upigwe simu na mchungaji. Uulizwe mbona mimi keki mbona hiki ni 1 2 3. Moyo wa kumpenda Yesu upokee katika jina la Yesu. Mimi mnajua mimi kazi ya mke haribika siko vizuri. Hata nipoangalia wapiga vyombo hawapo wote. Gideon yuko wapi? Njoo mwanangu, amepiga drums hata kwa uzuri sana hata kama hujaandaa. Yeye fandi yake ni kinanda. Njoo mwanangu. Lakini amesubutu kutupigia keyboard drums wakati wahusika hawapo. Anakuzawadia babako kama mchungaji wako. Na mtu asikuulize, baba nyumbani, hii hapa kwako. Nipe mkono. Fungu la 10 kwa mama. Bwana asifiwe. Pastor William alikuja, nilimpokea asubuhi sana.